Mwezi wa tatu mbele yako, mwezi wa tatu wingu la utiisho litangulie mbele yako. Wenye nguvu za kipepo watasimama mbele yako, hawatakushinda rohoni wala mwilini. Watakuja kwa njia moja, watatawanyishwa kwa njia saba. Maana Bwana ataenda mbele yako kama moto ulao, maana Bwana anapita mbele yako kama moto ulao. Watashindana lakini hawatashinda, watapigana lakini hawatashinda, watasimama lakini hawatakuzuia. Katika jina la Yesu nisaidie kusema fire. Haleluya, haleluya. Unajua nina upako wa mwezi wa tatu kwa ajili yako, sema amen. Kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya madhabahu yake. Liko neno la Bwana la kinabii kwa ajili yako. Liko neno la Bwana kwa ajili ya ubeba hatima. Liko neno la Bwana kwa wafanyabiashara. Liko neno la Bwana kwa wenye vipawa. Liko neno la Bwana kwa walioitwa. Liko neno la Bwana juu ya hiyo ofisi. Liko neno la Bwana juu ya hiyo biashara yako. Liko neno la Bwana kwenye hicho kiti chako. Maana Bwana anapita mbele yako kama moto ulao. Anatangulia mbele yako, maana yeye ni niko ambaye niko. Liko neno la Bwana linakuja. Liko neno la kinabii litasimama. Mwezi wa tatu. Ninasikia Mungu anasema nina wivu na watoto wangu. Nina wivu na watoto wangu. Nimewajenga kwa mikono yangu. Nimewatengeneza kuwa sura na mfano wangu. Lakini ninakuja kwao. Anakuja kwako. Anakuja kwako. Anakuja kwako. Ili ni neno linatangulia. Anasema anakuja haraka. Anakuja haraka. Nabisha hodi, nakuja haraka. Sijui umemwita kwa kiwango gani. Sijui umemsubiri kwa majira yapi. Anasema ninakuja haraka. Anasema ninakuja haraka. Wala sitakawia. Wala sitakawia. Wala sitakawia. Wala sitakawia. Ninaona namba zina kaunti. Naona moja inakwenda, naona mbili inapanda, ninaona tatu inatembea, ninaona nne inaendelea, ninaona tano inaendelea, naona namba zinapanda. Hizi ni roho za watu, hizi ni nafsi za watu. Hawa ni watu waliokubaliwa, hawa ni watu waliochaguliwa, ili neno lisimame kwao, ili neno liende kwenye kazi yako, ili neno liende malangoni kwako, ili neno liende juu ya ulipozaliwa, ili neno linaenda juu ya washindanao nao. Huu ni mwezi wa tatu. Baba, umenipaka mafuta, umenipaka mafuta, mafuta mabichi. Roho wa Bwana yu juu yangu, umenipa kibali tena, nimesimama juu ya madhabahu yako. Huu ni mwezi wa tatu, nimelibeba neno la kinabii, naliachilia juu ya madhabahu yako na juu ya watoto wako na juu ya malango yao na juu ya hatua zao. Kila alibebaye atafanikiwa, maana kwa Mungu unathibitika na kwa nabii unafanikiwa. Bwana amenituma nitangaze mwaka uliokubaliwa, mwezi uliokubaliwa, mwezi wa tatu juu ya watoto wa El Olam ni mwezi wa mpenyo na kufanikiwa, ni mwezi wa mpenyo na kufanikiwa. Mwanangu, ukapenye kwenye magumu, walipoweka vizuizi ukapenye, ukafanikiwe juu ya mambo magumu, ukafanikiwe juu ya mambo mepesi unayoyatafuta, Bwana akakufanikishe. Ni mwezi wa mpenyo na kufanikiwa. Natangaza juu ya watoto wa El Olam wanaokuabudu Mungu katika roho, yale yaliyo magumu yawe mepesi, pasipo na mpenyo upate mpenyo. Huu ni mwezi wa mpenyo juu yako, ukapenye kibiashara, ukapenye kikazi, ukapenye kihuduma, ukapenye mwenye malango. Shepeta. Yeah. Haya, yawe wafikie watoto wako uliowachagua kwa jina lako. Mwezi wa mpenyo na kufanikiwa, mwezi wa mpenyo na kufanikiwa. Mafuta mabichi yashuke juu ya madhabahu yako, mafuta mabichi yawashukie, nguvu ya Roho ikukalie mwanangu, mafuta ya kinabii yashuke juu yako, Roho wa Bwana ashuke juu yako.
Kwa ajili ya neno la
Shakara baba.
Osiante rekapapashakatarabasaya yeketadabababosiande segegegebobosiandarabasaya raposakatarabababobosia rababobosayantarabakuya. Mwezi wa tatu ukawe wa mpenyo juu yako, nenda ukapenye juu ya malango, nenda upenye kwenye kazi unayofanya, nenda upenye kwenye biashara, nenda upenye na ufanikiwe, nenda upenye walipokuzuilia. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Pata mpenyo wa sauti yako, pata mpenyo wa kibali, pata mpenyo wa hatua zako, pata mpenyo wa kazi yako, mpenyo wa mikataba, mpenyo wa mikataba, mpenyo wa mikataba. Ninaongea prophetic, sijui mkataba wa nani umekwama. Natangaza mpenyo wa mkataba, mkataba wako unaenda kupenya. Huo ni mkataba wa mafanikio, ukapenye kwa jina la Yesu, hautakwama tena. Kwa mafuta ya kinabii ninautoa kwenye mikwamo katika jina la Yesu aliye hai. Huo mkataba wa kiroho uliobeba baraka, ninakutoa kwenye mikwamo. Roho ya stagnation, ninakutoa kwenye hizo stagnation spirit katika jina la Yesu. Mikwamo ya huduma, mikwamo ya nyota, mikwamo ya kazi, mikwamo ya baraka, mikwamo mwezi wa tatu ukafanikiwe. I release anointing upon you.
Jesus.
Shata lepa shaya. Kasakeneleke. Shatarababosia. Naliliita jina lako Yesu, ili watoto wako wawe salama. Uwe salama, uwe salama, uwe salama mwezi wa tatu.
Neno la Bwana.
Biashara yako iwe salama mwezi wa tatu.
Biblia
Kazi yako iwe salama mwezi wa tatu.
biashara
Ndoa yako iwe salama mwezi wa tatu. Kila kilicho chema kikapate kibali mbele za Bwana, kisiharibiwe, kipate mpenyo kwa upako wa kinabii. Kwa Mungu ukasibitike, na kwa neno la Nabii PJ ukafanikiwe, ukapenye katikati ya wakuchukiao, ukapenye katikati ya washindanao nawe, ukapenye katikati ya wapiganao nawe, ukapenye na ufanikiwe. Ufanikiwe kipindi vita vinapiganwa, wabaki wanashangaa kwa nini uchawi wao umeshindwa, wabaki wanashangaa kwa nini mapepo yao hayajafanya kazi. Wewe ukae upstairs. Pigia Yesu makofi. Yes. Shatarabasa. Mwongezee mtakatifu wa Israeli makofi. Kwa kama una diary andika, ni mwezi wa kupenya na kufanikiwa. Andika hilo neno la kinabii, mwezi wa kupenya na kufanikiwa. Haleluya, haleluya. Sijui una mambo gani, Yesu amelileta neno hili kwa ajili yako. Ni mwezi wa kupenya kwako na kufanikiwa. Rapa shakata rabashaya leka pasayante bebo shaka ribasha. Kazi ya mikono yako ifanikiwe, hatua zako zipenye, nyayo zako zipate upako wa kinabii, zitembee na nguvu ya kupenya kwenye mikwamo kwa jina la Yesu.
Ota unaendesha gari lisikwame kwenye milima wala kwenye mabonde, bali uwe na nguvu ya kukanyaga eskaleta kiroho katika jina la Yesu. Pokea huo upako juu ya nyayo zako kwa jina la Yesu. Ukiota unaimba, wanadamu wasikunyang'anye maiki wala sauti yako isikwame. Pokea nguvu ya kupenya, pokea nguvu ya kufanikiwa, sauti yako ibebe upako. Roho za mikwamo kwenye kuimba imba kuache leo. Pokea upako wa kiroho, upako wa sifa na mafuta mabichi iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Uongezeke kiwango cha kiroho, uongezeke kiwango cha utumishi. Mikwamo imeshindwa mbele yako, mapepo yameshindwa mbele yako. Nenda na ufanikiwe juu yako, mafuta ya Bwana yakukalie juu yako. Yes. Mkwamo wa kifedha ukuache. My Lord, nanena pole pole. Mkwamo wa kifedha uondoke juu yako. Mkwamo wa kifedha uondoke malangoni kwako. Mkwamo wa kifedha utoke kwenye mikono yako. Mkwamo wa kifedha utoke kwenye biashara yako. Mkwamo wa kifedha utoke kwenye hatua zako. Katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba breakthrough kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuombea breakthrough kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Na leo nitakupa upako wa breakthrough kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mikwamo itaenda kwa kuacha kwa jina la Yesu. Utafanikiwa juu ya kazi ya mikono yako, maana ndivyo Bwana alivyosema, nitabariki kazi ya mikono. Na mimi Bwana amenipaka mafuta niibariki kazi ya mikono yako, ili nikutoe kwenye hiyo mikwamo leo katika jina la Yesu. Sema, kila mkwamo uliosimama juu ya maisha yangu katika ulimwengu wa roho, mwezi wa tatu ninakuondoa. Toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka mbele yangu. Hebu tembea kinabii, toa hiyo mikwamo kwenye hatua. Tembea kinabii mwezi wa tatu, mwambie Yawe Bwana wa majeshi, naondoa mikwamo mwezi wa tatu katika jina la Yesu aliye hai. Kila mkwamo wa kifedha, kila mkwamo wa mikakati, kila mkwamo wa hatua katika maisha yako, toa mbele yako, toa kwenye mifumo yako, toa kwenye mifumo ya baraka hiyo mikwamo.